Hebu sema tai. Kwenye Sunday School tuliona mstari wa 6 juu ya wale wenye uhai au wale viumbe jinsi walivyokuwa mbele ya kile kiti cha enzi, na kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Mahali pale bahari mfano wa kioo ni uzuri wa Bwana na rehema za Bwana juu ya kurehemu wanadamu mbali na hukumu. Lakini macho nyuma ni kukumbuka tulikotoka. Isaya 51 mstari wa kwanza tumesoma mahali ambapo Biblia inasema tukumbuke kule tumetolewa kwenye mashimo, tumechimbuliwa, tumetolewa kwa gharama kubwa kutoka mikono ya shetani. Na macho mbele ni kuwa na matumaini ya wokovu wa Kristo ndani ya maisha yetu. Tunayo matumaini tulipomwamini Yesu Kristo. Anatuwazia mema sawasawa na Yeremia 29:11 naposema, tazama mawazo ninayowawazia ni mawazo mema na si mabaya. Anatuwazia mema. Kwa tuliona mfano wa sura ya wale viumbe wale wenye uhai wanne, na mstari wa 7 tunaona mfano wa yule mwenye uhai wa kwanza. Anasema, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa na maeneo manne. Kwanza alikuwa na sura kama simba, ya pili alikuwa na sura kama ndama, ya tatu alikuwa na sura kama mwanadamu, na nne alikuwa na sura kama tai. Sasa sura kama simba ni mafunuo kwetu wanadamu, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinaongea yaliyopita, yaliyopo, yanayokuja. Kuna yaliyotimizwa, yaliyotimia, yapo ambayo yanaendelea kutimia na yapo ambayo bado hayajatimia. Yesu atakaporudi tena kwa mara ya pili, bado hayajatimia. Atakaporudi kwa namna ya muonekano, kiroho yupo. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa yule mwanadamu wa kwanza ni picha ya kanisa yetu sisi mbele za Mungu. Kwa sababu yule mwenye uhai au wale wenye uhai wote walikuwa mbele ya kiti cha enzi. Mimi na wewe tulipomwamini Yesu Kristo tulisogezwa mbele za Mungu, tulipatanishwa na Mungu. Simba yuko kwa mfano wa vita.
Na vita tulio nayo sisi wanadamu katika kuitwa kwetu, maisha yetu ya kumwelekea Mungu ni mfano, tuna sura ya simba. Tunapigana kila siku. Mapigano yetu ni mapigano makali, wala si madogo. Lakini ashukuriwe Mungu, tuna sura kama ya simba. Riko ya manesi. Tunaweza tukaonekana ni wa kawaida sana tunapokuwepo mtaani, tunapokuwepo barabarani, tunapokuwepo tunaishi, tunapokuwepo kwenye biashara zetu, tunapokuwepo ofisini, tunapokuwepo kwenye balozi zetu, tunapokuwepo mahali popote, tuna sura kama ya simba. Tuko mahali pale ni watu hatari kama nini. Kunguruma kwetu kwa maombi, kuna utawala unaanguka. Simba ni mfano wa vita. Simba ni mfano wa mtawala. Simba ni mwenye mamlaka. Yule mwenye uhai alikuwa mbele za Mungu, ana sura zote nne, lakini yuko mbele za Mungu amevishwa sura, sio yeye, lakini amevishwa sura kama ya simba. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukawa mtu wa kawaida tu, unaweza ukawa umezaliwa kwenye ukoo na familia uliopo. You are lion. Wewe ni simba. Wewe ni simba kama ulikuwa hujui, katika jina la Yesu. Una sura kama ya simba. Kuna watu wanakuogopa. Wachawi wanapaswa wakuogope. Watu wanapaswa wakuogope. Wapishe njia, waogope kupambana na wewe, because you are not the same person. Wewe sio mtu wa kawaida. Una sura kama ya simba. Yelobo shakata. Sio mtu wa kawaida. Yule mnyama alikuwepo pale, yule kiumbe alikuwepo pale, ana sura zote, na wewe una sura zote hizo zilizotajwa, maana umehamishwa pale, umeletwa kwa ufalme wa Mungu. Kule ya nyuma huwa tunayatazama tu, na ametutahadharisha kwamba kule tulikotoka tumegharamiwa. Tuko hapa kwa mwana wa pendo lake, tuko hapa.